مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha Kiigizo Chema kwa Vijana, tukiwa tunatafuta katika masahaba waliokuwa katika umri wa ujana ambao kwamba walikuwa na athari na khidma na himma katika kuitumikia hii dini, ili mimi kijana na wewe kijana mwenzangu tupate kuwaiga vijana kama hawa katika masahaba. Kijana wetu wa siku ya leo si mwingine ni Umair ibn Sa'ad al-Ansari radhiyallahu anhu wa arda. Saidna Umair ibn Sa'ad ameleleka akiwa ni kijana mdogo, babake amefariki akiwa bado ni mchanga, ni yatima, akaishi katika umaskini, babake hakumwachia pesa, hakuacha mtu wa kumwangalia, akaishi katika hali ya ufukara na umaskini. Bahati nzuri ikamwangalia na ikampiga tochi kwa lugha ya leo, mamake akaolewa na mmoja katika matajiri wa Kiansar ambaye kwamba anaitwa kwa jina la Al-Jullas. Jullas alikuwa ni katika matajiri, alimoa mamake Umair, akawa ni mwenye kumtreat Umair kama mwanawe. Saidna Umair ibn Sa'ad alikuwa na yeye anamchukulia Jullas kama babake kwa sababu ya yale mahaba yaliokuwa baina yao na vile Jullas alivyokuwa akimwangalia Saidna Umair, akimhudumikia Saidna Umair, akimfanyia kila anachokihitaji mtoto kwa babake. Saidna Umair akawa anampenda sana Jullas. Saidna Umair akaruzukiwa, alisilimu akiwa ni mdogo sana. Jullas kadhalika alisilimu. Saidna Umair aliposilimu akiwa ni mdogo, ni kijana mdogo katika mji wa Madina, akakaa kama wengine katika kusoma na kuinuka katika mji wa Madina na kuinukia katika environment ya madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vita baada ya vita baada ya vita, mwaka wa 9 katika hijra tangu Mtume kugura kutoka Maka kwenda Madina, kulitokea vita vikubwa sana katika Uislamu vinaotambulika kama Ghazwa Tabuk, vita vya Tabuk. Tabuk ni sehemu katika mji wa Sham. Vita kama hivi vilikuwa ni baina ya Waislamu na Rome. Saidna Umair ibn Sa'ad anasimulia hali ilivyokuwa kwa Waislamu katika vita vya Tabuk. Anasema kwamba alikuwa akitoka nyumbani akienda msikitini, anaona hali ya Waislamu walivyokuwa wakikusanya pesa ya kuenda kuchangia katika kuandaa jeshi la Waislamu. Anaona wanawake kila aina ya wanawake wamejitokezea, wanatoa dhahabu zao, wanatoa mikufu yao, vipuli, kila walichokuwa nao katika dhahabu wanazitoa, wanaziweka kwenye mlango wa msikiti wa Mtume, kwamba hii ni katika kuandaa jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi la Waislamu. Wanajitolea dhahabu zao walizokuwa nazo zote kwa ajili ya vita kama hivi na kuandaa Waislamu kwenda kushiriki katika vita kama hivi. Saidna Umair anatoka msikitini, anamuona Saidna Uthman ibn Affan anabeba mfuko uliojaa dinar, dhahabu 1000 dinar ambazo kwamba amezitoa Saidna Uthman ibn Affan kwa ajili ya kusaidia Mtume kuandaa jeshi la kuenda kupigana Ghazwa Tabuk. Anageuka upande wa kushoto, anamuona Saidna Abdurrahman ibn Auf anakuja na miatai auqiya min adh-dhahab, dhahabu 200 ambazo kwamba amekuja amezibeba katika mifuko 200, anakuja anamletea Mtume. Auqiya ni surra min adh-dhahab, yani mfuko wa dhahabu 200, anazikuja anazileta zote, anampatia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akimwambia andaa jeshi la Uislamu kupitia mali yetu haya na dhahabu zetu hizi. Saidna Umair ibn Sa'ad akiwa ni kijana mdogo anaona picha zote hizi, anashangazwa.
Kwamba babake wa kambo, stepdad wake Jullas, ako nyumbani na ana pesa, hamuoni akiwa ni mwenye kutoka kwenda kutoa sadaka, wala hamuoni ni mwenye kujiandaa kwenda katika vita kama hivi. Jambo kama hili linamshangaza, akadhani labda babake huyu, stepdad wake huyu ameghafilika. Anatoka na kwenda kwa babake, anamuongelesha akimpatia stori za mambo aliyokuwa akiyaona katika mji wa Madina, alivyokuwa akimwona Uthman akitoa, alivyokuwa akimwona Abdurrahman ibn Auf akitoa, alivyokuwa akiwaona wanawake wa Madina walivyokuwa wakitoa dhahabu zao kwa ajili ya kuandaa jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari hizi amweleza Jullas, stepdad wake, babake wa kambo, anamweleza ili apate himma na yeye kutoa, ili apate himma na yeye kujitolea, ili apate himma na yeye kuandaa jeshi la Waislamu. Lakini juhudi zake hizi zinaangukia sipo anapopata babake huyu wa kambo anatokwa na maneno ambayo kwamba yanaweza kumtoa katika Uislamu. Babake kama huyu anamwambia, lau huyu Muhammad utume wake ni wa kweli, basi sisi ni mapunda waovu kabisa, yani sisi si kitu ikiwa kweli huyu Muhammad ni mtume. Maneno yanamshtua kijana, anatambua babake ni Muislamu. Kijana anatambua ana umuhimu wa uaminifu katika Uislamu. Kijana huyu neno kama hili linamshtua, anakuwa katika khiari mbili, zozote katika hizi mbili ni khiari ambazo kwamba zitamwangusha pabaya. Khiari ya kwanza ni ima amfanyie khiana Mtume, asimweleze aliyosema huyu babake wa kambo, kwa sababu babake wa kambo amemwangalia vizuri. Khiari ya pili ni amkhini babake, si amkhini babake huyu, asimfanyie wema babake huyu, asiangalie wema alofanyiwa na babake huyu, kwamba babake huyu amemlea, amemwangalia, amemkuza vizuri, akimpenda, pamoja na kwamba ni babake wa kambo, lakini mahaba yote haya, wema wote huyu anafikiria, kwa sababu je, atunge wema huyu ama atunge uaminifu aliokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu akimweleza Mtume habari za huyu babake atakuwa hakumtendea wema, hakumlipa wema babake, na asipomwambia Mtume itakuwa amemfanyia khiana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akawa kwenye wasiwasi, anafikiria atachagua decision gani. Hakujapita muda mrefu mpaka akaamua kwamba anaenda kumwambia Mtume. Lakini kabla ya kwenda kumwambia Mtume, ili awe ni mwema kwa babake huyu wa kambo, amwambia haya maneno ulioniambia, na ima utubu au niende nimwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana kama yule akatoka kwenda guu mosi guu pili mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anafika kwa Mtume, anamwambia ya Rasulullah, babangu wa kambo Al-Jullas anazungumzwa, anatokwa na maneno kama haya, nikashtuka, nikaona ni lazima nije nikueleze ya Rasulullah. Anamwambia Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaangalia masahaba zake, anamwambia nendeni mkamuite huyo Jullas. Jullas anaitwa, anakuja. Mtume anamwambia ni maneno gani haya ambayo kwamba kijana wako ameyasikia kutoka kwako? Jullas anaanza kuruka, anaanza kukanusha, anaanza kusema kwamba kijana ni mrongo, amenizulia, anakanusha maneno yote aliyosema. Yani kwa lugha yetu ameruka futimia, hataki habari hizi sizo kabisa. Ambaye Rasulullah ni mrongo, kijana huyu hana hisani, mrongo, ni kadhaa ni kadhaa, hakuna hajasema ukweli, na mimi sisema maneno haya. Na ukitaka ya Rasulullah naweza nikaapa na yeye aape. Mimi naapa ya Rasulullah kwamba huyu kijana ni mrongo na sijasema maneno haya. Kijana anashtushwa, hakuzoea kumuona babake kwamba ni mrongo. Anapigwa na butwa, anakaa anamwangalia, anaona anatokwa na machozi, anamwomba Mungu, ya Rab, kama mimi ni mkoli, mbainishie mtume wako sallallahu alaihi wasallam ukweli huu. Saidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakaa na masahaba wanakaa, baadhi ya wanafiki wanaingiwa na maneno, wanatoka na maneno wakisema huyu kijana hana hisani na babake, lakini waumini walikuwa wakisema huyu kijana ni mwaminifu wa kweli, hakumfanyia khiana mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakujapita muda mrefu sana, isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akamteremsha Jibril akija na wahi akimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia Mtume, anamteremshia Mtume aya zinazosema yahlifuna billahi ma qalu walaqad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wama naqamu illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu min fadlihi fa in yatubu yaku khayran lahum wa in yatawallaw yu'adhibuhum Allahu 'adhaban aliman fi dunya wal akhirah. Aya kama hizi zinashuka kumsadikisha Sayyidina Umayr ibn Sa'ad na kumkadhibisha Jullas.
Zinamwambia Mola anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hao wanaapa kwamba hawakusema, akimaanisha Jullas hakusema maneno kama hayo ambayo ni maneno ya kufri, na hakika wamesema. Mtume Mola anamwambia fa in yatubu, ima walete tauba au wawache kuleta tauba na Mola awaadhibu. Jullas hapo kwa hapo anarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, anamuomba Mtume msamaha, anamwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumlilia na kuleta tauba na kumwambia ya Rasulullah, amesema kweli huyu kijana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama anamgeukia akimwangalia Saidina Umair ibn Sa'ad, anamwambia waffat udhunaka ma sami'ta wa saddaqaka rabbuka, hakika masikio yako yamesema kweli katika yaliyosikia na Mola Subhanahu wa Ta'ala amekusadikisha maneno yako. Kijana kwa uaminifu wake, kwa ushujaa wake, kwa kujitolea kwa ajili ya Mola, kujitolea kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kutokuwa mrongo na nafsi yake, kutokuwa mrongo na Mola na mtume wake. Mola Subhanahu wa Ta'ala anateremsha Qur'ani tunaisoma hadi leo, akiwa anamsadikisha kijana kama huyu Umair ibn Sa'ad na anamkadhibisha Jullas. Jullas baada ya hapo alitubu na Uislamu wake ukawa ni mzuri, na hiyo imeshuhudiwa kwa kwamba alikuwa akiendelea kumtendea wema kijana wake kama huyu na kumshukuru kwamba amemuokoa katika kufri na amemuokoa katika maasi. Sayyidina Umair alikuwa na kujitolea katika kusema ukweli katika ujana wake na katika ukubwa wake kadhalika, alikuwa na mambo mengi ambayo kwamba ameutumikia Uislamu. Sayyidina Umair alikuwa ni katika maswahaba ambao kwamba wakipigana jihad katika upande wa Rome, alikuwa kazi yake yeye ni jihad, hawachi kupigana jihad. Siku Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa ni khalifa, akaletewa mashtaka mengi kutoka kwa watu wa Hims. Hims ni mji katika Syria, katika mji wa Sham. Ameletewa mashtaka mengi kutokana na kiongozi wake na watu waliokuwa pale. Akafikiria na kapekua na kupekua, akaona hakuna atakayefaa pale isipokuwa ni Umair ibn Sa'ad. Akamuita Umair ibn Sa'ad, rudi kutoka jihad, uje uwe khalifa ama uwe wali, uwe kiongozi, uwe governor wa mji wa Hims. Sayyidina Umair ibn Sa'ad anaingia katika mji wa Hims, anawaita watu katika msikitini, wanaswali rakaa mbili, anainuka anatoa khutba, anasema innal islama haitun mani' wa babun wathiq fahaitu lislam aladl wa babuhu alhaq. Anaambia huu Uislamu ni ukuta ambao kwamba hakuna mtu anaweza kuingia, na ni mlango ambao kwamba umefungwa vizuri, hakuna ambaye kwamba anaweza kupita. Anawaambia ukuta wake ni uadilifu na mlango wake ni haq. فإذا نقض الحائط وخطم الباب استفتح الإسلام ولا يزال الإسلام منيعا ما اشتد السلطان. Hautabakia Uislamu kuwa ni wenye nguvu ikiwa sultan ako na nguvu na mkali. Alafu akasema ukali wa sultan wa kiongozi sio kwa kutumia panga, ukali wa sultan ni kwa kukidhi kwa haki na kuchukua kwa uadilifu. Saidna Umair ibn Saad ameishi katika mji wa Hims akiwa ni kiongozi kwa muda wa mwaka miwili. Saidna Umar ibn al-Khattab haletewi mali yoyote katika Bait Mali al-Muslimin. Anashangazwa, anamuita Umair, anamwambia nitieni Umair. Umair anatoka kutoka Hims mpaka Madina kwa miguu, mpaka akifika kwa Saidna Umar ibn al-Khattab anaonekana hali si hali. Saidna Umar ibn al-Khattab anamwambia, kwani hukupata kipando ukachukua katika Bait Mali al-Muslimin? Saidna Umair anamwambia, sikuuliza na mimi sikupewa, sikutaka wala sikuulizwa. Akamwambia, sasa umeshindwa kupata pesa zozote za kujinunulia kipando, hali yako ukaiacha hivi na wewe ni wali, ziwapi sasa hizo Bait Mali Muslimin, mali ya Waislamu yako wapi? Asema mali ikiletwa, ghanima ikiletwa, na kusanya wakubwa watu wa Hims na waambia haya pesa ni hizi, tuzigawanye katika namna ya inayotakikana ya kheri. Pesa zote anazigawanya katika njia za kheri. Saidna Umar ibn al-Khattab anashangazwa na hali ya Saidna Umair ibn Saad, anamwambia basi rudi uendelee kuwa wali. Anamwambia la, madamu nisharudi kutoka huko sitarudi tena, niwache nikae katika vijiji vya pambizoni mwa mji wa Madina. Anatoka anakwenda pambizoni mwa mji wa Madina, anakaa muda mrefu. Saidna Umar ibn Khattab anamtuma moja katika masahaba, anamwambia nenda kamwangalie huyo, habari zake ni vipi kule alipo, hali yake je, ako na hali mzuri ama hali yake bado ako katika shida, katika ufukara na ukosefu wa mali. Anakwenda yule sahaba, anafika mpaka kwake, anamwangalia hali yake, anasikitishwa, anamwambia Saidna Umar hali yake ni hii. Saidna Umar anamruhusu kumwambia nenda chukua dinar kama hizi Anachukua dinari kama zile anampatia Umair. Umair anakataa. Mamake ama mke wake Saidina Umair ibn Saad anamwambia, zitukue ewe Umair, tunazihitaji sisi, na kama hatuzihitaji basi tutawapatia wanaohitaji katika kijiji kama hichi. Al-Harith ambaye alikuwa ametumwa na Saidina Umar ibn Khattab anarudi kwa Saidina Umar ibn Khattab, anamwambia kwamba nimeona hali ni hivi na sidhani kwamba Umair atazitukua zile pesa. Saidina Umar siku ile ile Umair ametoka akazigawa pesa zote kwa Waislamu waliokuwa katika kijiji kama kile, akawa ni mwenye kulala usiku ule akiwa hana hata dirham moja wala dinar moja. Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu warda alitambua kwamba Umair hatozichukua, akamuita Umair akamwambia njoo. Alipokuja Saidina Umair kwa Saidina Umar, Saidina Umar amuuliza, niambie umezifanya nini zile pesa nimekupatia? Saidina Umar anambia, kuhusu nini? Umenipa yakishakwisha. Anambia la, na hapa kwa Mungu isipokuwa lazima utaniambia. Saidina Umar anambia, nimeziweka katika benki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, iwe zitaninufaisha siku ambayo kwamba hazinufaishi mali wala watoto isipokuwa waliokuja kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na moyo uliosalimika, akifasiri aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu warda anashangazwa na vipi sahaba mkubwa mtukufu kama huu anaupatia mgongo dunia na haujali dunia, anampatia baadhi aliyokuwa nayo pale, anamwambia nenda nazo hizi ukae nazo. Saidina Umair ibn Saad radhiallahu anhu warda alitimiza maisha yake katika hali ya ufukara na kufariki katika hali akipatia mgongo dunia. Alikuwa ni governor, ni mkubwa, ni sultan, lakini yote haya hayakumshawishi kuiba mali ya umma. Hii ni risala kwa kila kiongozi atukue mwenendo na mfumo na mfumo mwema kutoka kwa Sayyidina Umair ibn Saad, sahabi jalil radhiyallahu anhu wa arda. Ahibati fillah, huyu ndo sahaba wetu, kiigizo chetu katika kipindi chetu cha leo, ambaye kwamba tufaa tumuige katika ukweli, kutoogopa kusema haki. Si kwamba ni babako, ni mamako, ni jamaa yako wa karibu, akiteguka, akianguka, lazima tunusihiane, lazima tuelekezane katika haki. Kama mimi nampenda babangu, lazima nimchukue nimpeleke katika njia ya haki, lakini kama simpendi nitamwacha angamie katika maangamifu yake yale. Lakini yote hayo yanafanyika kwa adabu na heshima na ihtiram. Kiigizo chema kutoka kwa masahaba wetu hawa, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadih. Assalamu alaykum wal afwa minkum.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا؟